Shujaa wa Bwana, hongera kwa mwaka 2022. 2022 it's our year of divine perfection. Ndiyo, 2022 ni mwaka wetu wa kutimiziwa mambo yetu kiungu. Na ili kuhakikisha kwamba unabii huo unatimia, lazima tuwe na mikakati ya kuupigania unabii huo kutimia. Lazima tuwe na mbinu za kiroho kuhakikisha neno la Mungu la mwaka huu linatimia na kuvaa mwili kwako. Moja ya mbinu na mkakati wa kuhakikisha mwaka huu Bwana anakutimizia mambo yako kiungu ni kushiriki ibada kubwa ya Jumamosi. Hakika ibada hizi za kila Jumamosi zinazofanyika asubuhi kuanzia saa 3 zimekuwa na shuhuda za aina yake, mafundisho yenye uvuvio wa Roho Mtakatifu, madhihirisho ya Roho Mtakatifu, miujiza na uponyaji.
Kuna watu wamewekwa mahali pa kuangamia, kuna watu wamewekwa mahali pa magonjwa, na mahali ulipowekwa kwenye ulimwengu wa roho pataamua huku mwilini uishi namna gani, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mama unaoamua ulimwengu wa mwili uwe namna gani.
Maombi na maombezi ikiwa ni pamoja na kusifu na kuabudu katika roho na kweli, pamoja na ushirika wa meza ya Bwana ili kufunguliwa.
Watu waliokuwa na magonjwa, nguvu za giza ambazo zimejificha ndani yako zinaanza kusumbuliwa na uwepo wa damu. Watu ambao wameketishwa magonjwa ya kipepo, vifungo, kwa jina la Yesu.
Njoo uone jinsi Mungu anavyofuta watu machozi.
Mwaka 2018 mama yangu alifariki na mama yangu alikuwa amenizaa mwenyewe. Ilivyofika mwaka 2020 tarehe 3 mwezi wa 6, wajomba zangu wote walinifukuza nyumbani bila kujali kwamba sikuwa na kazi wala popote, nikaondoka nyumbani. Mwaka jana katika kongamano pale viwanja vya Shilo, dada yangu akanambia twende. Mimi nilikuwa ni mgumu sana kuja kwenye vitu kama hivyo. Nikamwambia mimi siamini. Lakini ilipofika ile siku ya kwanza nikajikuta tu nimechukua notebook, nimeondoka nikaja pale kwenye kiwanja. Kesho yake kuna rafiki yangu ambaye muda mrefu sana tulikuwa tumeshapoteana, tumesoma naye shule. Akanifuata, akanambia unatafutaga kazi? Nikamwambia nimeshatafuta kazi mpaka nimechoka. Akanambia kuna sehemu wazungu wamefungua kampuni wanahitaji wafanyakazi. Nikaenda pale, lakini mimi nilipopeleka ile barua yangu nilipeleka kama kuomba kazi ya kufanya usafi. Nikapeleka barua asubuhi, jioni nikaja kwenye maombi kama kawaida. Tarehe 14 asubuhi ile namba ikanipigia saa 1. Habari yako? Nikaitika vizuri. Akanambia naomba uje, ulituma maombi kwenye ofisi yetu? Nikamwambia ndio. Akanambia naomba uje kwa ajili ya interview. Basi nikafika pale kwa ajili ya interview. Akanambia uliomba kazi hii? Nikamwambia ndio. Akanambia nafasi hiyo haipo, ipo nafasi ya keshia tu, ambao keshia ni kiwango cha juu kuliko kile ambacho nilikuwa nimekiomba. Nikamwambia ni kweli hiyo, lakini mimi sina cheti hata kimoja. Wakaja wasichana wengine na vijana watatu, walikuwa kama 6. Wote wamekuja na CV zao, yani wako complete kuliko mimi. Wakawa wanaingia, lakini yule mzungu anawaangalia, anamwambia hapana, toka. Wote watoka. Akanambia niitie yule msichana. Nikaenda pale, akamuita keshia ambaye yani ni mzoefu, akamwambia mchukue huyu msichana kamfanyie training. Nikaenda nikafanya training, nikamaliza kufanya ile training.
Hey. Uh-huh.
Baada ya miezi 3 nikapewa mkataba mkubwa. Nilipopewa mkataba mkubwa nikawa niko kwenye slot za kawaida. Mzungu akaja akanambia anahitaji huyu msichana aende kwenye branch kubwa ya Arusha.
Huyu ni Mungu mwenyewe, bila hata cheti cha kuzaliwa. Huyu ni Mungu afutaye machozi. Huyu ni Mungu wa wale waliokataliwa. Jesus.
Njoo ukutane na mkono wa Mungu. Ni kila Jumamosi Kuanzia saa 3 kamili za asubuhi ndani ya hekalu la Mbingu Duniani lililopo pale Ngulelo mkoani Arusha, na mpakwa mafuta wa Bwana mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo atakuwepo kwa ajili ya kuyahudumia maisha yako. Kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu namba 0743 40 40 43 au 0782 40 40 30, au unaweza kutembelea YouTube channel yetu yenye jina la Mbingu Duniani TV, na pia usubscribe ili kupata neno kila siku. Hakika huu ni mwaka wetu wa kutimiziwa mambo yetu kiungu.
Jesus,